Maaskofu, mapadri, mashehe, maimamu, walimu wa madrasa mnaofundisha Qur'ani, sisi wahubiri wa dini, wainjilisti kwa Wakristo, viongozi wa lika yote na wale mnaojiita mitume na manabii katika imani yenu. Sababu sisi Waislamu hatuna mitume wala nabii. Katika imani yenu naheshimu sana hiyo nafasi. Ni lazima tuwe tunajitahidi kutoa elimu namna ya kuiendea dunia ili tusilete mgawanyiko katika dunia, tukafanya yale yanayotakiwa kufanywa katika dunia ili iwe dunia ni sehemu salama na kesho tukafika mbele ya Mwenyezi Mungu kwa salama. Ndio kazi yetu viongozi wa kidini. Lakini viongozi wa kidini hatufai kubeba kadi ya chama. Maneno hayo nikiyasema wengine wanasema mbona wewe unaongelea serikali? Serikali ndio inayotuongoza, lazima tuitii, iwe nzuri tuiheshimu, iwe mbaya tuiheshimu. Yaani huo ndio Uislamu. Kutii serikali sio jambo la kusema unaitii kwa sababu nzuri au mbaya. Serikali zote duniani kuzitii ni jambo la lazima kwa kiongozi yoyote wa dini. Na kama serikali hiyo ni mbaya, kazi ya viongozi wa dini ni kuwaombea wale viongozi wa serikali wanaofanya dhuluma katika umma. Mwenyezi Mungu wajalie viongozi hawa, uwape imani, busara, hekima na uwafungue akili zao waweze kuwa na huruma na raia wao wanao.